Serikali, sauti ya serikali.
Naomba minus interruption, minus interruption. Mimi nitakaa hapa dakika 3 kama ni mingi 5. Kama hutaki nikae zaidi, wewe vumilia tu niongee bila alafu nimalize.
Haya, wewe sauti ya serikali acha ongee.
For the purposes of introduction, I am Ken Ochieng, leader of government business kwa hii bunge la wananchi.
Yes.
Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah kwa ile bunge kuu.
Sauti
Nataka nikianza iko, unajua labda vile mtu ana deliver message ndio ina labda imeharibika. Huyu mama mwenye ametoka hapa, tafadhali, huyu mama mwenye ametoka hapa ameleta message mzuri, ni vile imepi. Mimi mwenyewe I'm on the floor, I'm on the floor. Mimi mwenyewe ndio mmoja wenye amepeleka kwa site visit hapa.
Ochieng pia sauti, sauti Ochieng.
Mimi mwenyewe Thursday ndio mmoja mwenye amepeleka Mukuru na zingine.
Ochieng ako na nyumba boma yake.
Order, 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 order. Mimi mwenyewe nimeenda hiyo site visit on Thursday. Listen, listen, on Thursday I was there. Hii porojo mnapiga hapa, hii nyumba inachukuliwa vifungu na wenye wanachukua nyumba ile imejaa Mukuru hii, the highest number ni watu wa Central. Mnanisikia? Sio Oria, Oria wako tu hapa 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 Pangani. Mimi nilikuwa Mukuru on Thursday. Sasa nyinyi mnapiga porojo na wanachukua karibu inajaa. Order, order, order. Order, order. Sikiza, sikiza, sikiza. Studio ile haya, nataka niwaondolee kadi basi. Mbona, eh? Studio mimi nimechukua studio. Studio ile ya Mukuru imejaa. Ile iko sasa ni barabara ya General Motors. Eh? Kuregister ni shilingi 200 peke yake. Kuregister. Mnanisikiza? Order, order, order. Kuregister kupata kadi ni shilingi 200. Mtu kama mimi, kwa sababu mimi naonekana kwa hii ikieneza injili, mimi hii ma regulation mingi, mimi nimeambiwa tu nilipake tu 4,000 4,000 4,000 mpaka siku ile hii nyumba nili na ndugu yangu mwenye iko affordable housing iko hata Kisumu, wenye wamechukua, nilikuwa napigiwa saa ile nilimwambia nimepata Wameru ndio wamechukua hiyo manyumba ile iko Kisumu wengi kuliko hata Wajaluo. I'm on record, kwa piga simu. Sasa mkipiga hii kelele yenu, mchukue hii vifungu na tukienda 2027 hata balance ile utakuwa nayo William Ruto ata write off.
Ochieng, wachana na mambo ya boma yangu, ongea chenye tuko tunaongea.
Haleluya.
Uza serikali yako, wacha mambo ya boma yangu.
Kweli kabisa.
Mama ashauza ndio ina wewe. Endelea, endelea, haya endelea.
Naheshimu speaker na anafanya kazi ngumu.
Endelea.
Hiyo ilikuwa information, wacha sasa nirudi kwa mambo ya koro. For the last almost 5 years, I've always maintained my position. There is no alternative to William Ruto. Kwa kizungu rahisi, hao watu wote wanasimama dhidi ya William Ruto. Sioni mwenye anatosha mboga kushinda William Ruto ku. Ukiangalia Kalonzo, well, Kalonzo ni mtu wa kucheza na William Ruto kwa ndefu. Ukiangalia Matiang'i, Matiang'i atatoboa William Ruto kwa ndefu. Ukiangalia hii hewa ingine inaitwa Sifuna, Sifuna atatoboa William Ruto kwa ndefu.
Huyu ndio anampea headache sahi. Huyu ndio anampea headache sahi.
Ndio. Hata mimi napiga ku for the record, for the record. Sasa within the next 3 months, juu nyinyi ni watu wa kelele. Nimekuwa nasema kelele itakuwa hapa town na kwa mtandao, lakini rural Kenya holds the key to William Ruto re-elect. Rural Kenya. Vile kelele inakuwa Nairobi, ndio kelele ilikuwa Kampala, ndio kelele ilikuwa Istanbul pale ta, lakini president mwenye policies zake zinafikia rural folk, mahali hakuna hii mtandao ya 10 bob. Hapo ndio William Ruto anatoa kura ya kushinda. Sisi hatutawaibia, ni kushinda ile ya kushinda clean. Sasa iko hata hii mkipiga kelele ingine, by election imefanyika, UDA imeenda na sasa tunaenda kuwa na by election ingine mbili the next 2 months. Iko by election Hapa Narok, Emurua Dikirr. Iko by election. Na watangazia Ol Kalou Nyandarua. Ambia Rigathi Gachagua. Halo. Atayarishe candidate yake ya Nyandarua. Vile tulinyorosha yeye Embu. Halo, halo. Vile tulinyorosha yeye Embu. Tunaenda kunyorosha yeye Nyandarua. Hata hii Linda Mwananchi iende iweke candidate Narok. Kalonzo aende aweke candidate Narok. Hii watu wote wanasimama na William Ruto waweke candidate Narok, waweke candidate UDA, hata bila ODM inaenda kuchukua hiyo viti mbili. Hao wenye wanapiga kura ndio watapiga kura 2027. Mumenisikia? Ambia Rigathi Gachagua. Si Mount Kenya ni Nyandarua. Nyandarua iko Mount Kenya. DCP. DCP iweke candidate. Najue UDA inaleta candidate. Tunataka kunyorosha yeye, narudia tena.
Shida ni Ruto.
Tunaenda kunyorosha yeye vile tulinyorosha yeye.
Hatuna haja na hawa. Shida ni Ruto.
Vile tulinyorosha yeye.
Shida ni Ruto. Shida ni Ruto.
Nikiendelea. Argument yenyu. Argument yenyu. Order, order, order. Argument yenyu. Mnasema ati tumepoteza kura milioni 6 ya Mount Kenya, which is not true, but wacha nioneshe. I want to prove even minus Mount Kenya vote. Vile William Ruto ataingia president bila Mount Kenya vote. Sisemi tuendi kupata. Unajua Raila alikuwa anachukiwa sana na alitoka na kura milioni 1 Mount Kenya. Sasa huyu Ruto mwenye UDA, mwenye mnasema haendi kupata minimum hata kama 2 million anaenda kupata hiyo hiyo Mount Kenya. Kama Raila alipata 1 million, Ruto anapata ngapi?
Napata 2 million.
Haya, Kikuyu hii kura ya Kikuyu census ya Kenya. Sasa census. Census wacha ile inakuja. Hii ukienda hapa Central Ofisi ya Bureau of Statistics, asante kwa kunisaidia. Kikuyu are 22% of Kenyan population. Kikuyu wote, ile iko Lamu, ile iko wapi, Kikuyu, mtu wote Kikuyu wote ni 22% of Kenyan population. 100 minus 22 ni ngapi?
80. 78.
78. Kwa hiyo 78, nimeshatoa kura ya Kikuyu yote. Kwa hiyo 78, sisi nataka tu 50 plus 1. Unanisikia? Kwa hiyo 78 tunataka 50 plus 1.
Wewe utajaza hiyo plus 1.
Sinakuja vile 50 plus 1 itaingia. Nimekuonesha vile Ruto atapata kura ya Mount Kenya, lakini sijui wao wanasema hatuna. Mnasahau hii area ya Embu, Tharaka Nithi, Meru bado ni hapo hata tunataka Kindiki alete 600,000 minimum. Kama ananyorosha nyinyi Embu na Mbeere, hiyo itakosa. Na nimewaambia naenda kwa si wa mwenyewe Muthende amechukua kura hapa ya MP na akachukua ya MCA. Gachagua akiwa hapa. Na nimewaambia tunaenda Ol Kalou. Si tunaenda Ol Kalou?
Mfike salama.
Si tunaenda Ol Kalou?
Mfike salama.
Nyandarua County. Ambia Rigathi Gachagua aweke candidate. Hii kelele yake hii.
Haja nayo ya hiyo. Hatuna haja na hizo.
Eh?
Shida yetu ni Ruto.
Haya bas bas. Sasa wacha niwahesabie journey ya William Ruto.
One time is real.
Journey ya William Ruto.
One time is real.
Journey ya William Ruto. William Ruto safari yake ya kisiasa ilianza 1992 akiwa kwa vuguvugu ya YK92.
Hii ni ya mara ya tatu. Huyu ni ya kwanza, hata ya tena. Huyu haja tena.
YK92 ikapambana, Ruto Moi akashinda serikali. Baada ya hapo 1997 William Ruto akakuwa MP.
Chengo ukimalizia.
Under 30 seconds. Najua unafanya kazi ngumu. Nivumilia tu. Anafanya kazi ngumu bwana.
Takbira, huyu ni mtu wenu, nyamaza ongee.
William Ruto amekuwa MP from 1997 Eldoret North. Mpaka siku ile katiba ilibadilishwa tukienda 20 na 2010 hapa ikasemekana kama unasimama deputy president usikuwe MP, ndiye akawacha. Hajawahi shindwa kuwa MP. Eldoret North hiyo ni karibu 25 years. William Ruto Cabinet ameingia kama assistant minister wa interior. William Ruto kutoka hapo akachaguliwa minister wa agriculture. Hapana. Order, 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 order. I want to go for the record. Order, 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 order.
30 seconds zimeisha.
Maize scandal ile ilitokea wakati hiyo ilitokea kwa ofisi ya prime minister. William Ruto was minister of agriculture, not prime minister. Na mwenye alikuwa na import hiyo mahindi ni marehemu ndugu yangu mkubwa Fidel Odinga.
Ndio hiyo.
Kama mnataka record, kama mnataka record. Eh? Kwa heshima, lazima si nitaje ile vitu sikuwa natakana kutaja. Kutoka kwa Ministry of Agriculture, William Ruto akakuwa Minister of Higher Education. I'm winding up. I know I'm boring you with facts. Akiwa Minister of Higher Education, mimi ni wenye walienda university, ukimaliza form 4 unangoja 2 years ndio uingie university. William Ruto akiwa Minister of Education ndiye aliabolish hiyo mwaka 2 ya kukaa nje ndio uingie university. Mpaka leo siku hizi ukimaliza form 4 next year September unaingia kama uko na pesa ya parallel. Hiyo ni policy decision ya hii William Ruto mnadharau. William, yeah, check your record, check your record. Check your records, my brother. Check your William Ruto akiwa Minister for Higher Education ndiye amepeleka loan kwa mapolytechnic, mtu wa kwanza. Ah, wewe hujui na kuelezea. Wewe hujui na kuelezea. Zamani ilikuwa ni wanafunzi tu wa university walikuwa wanapata loan. William Ruto ndiye amepeleka loan hii ya HELB kwa TVET institutions, polytechnic. Enda angalia Bible. Hii simu yako, make good use of it. William Ruto baada ya hapo wakashinda kura na against all odds wakiwa na Uhuru akakuwa deputy president. William Ruto against all odds akapiga system mpaka akakuwa president. Hello? Kwa hiyo jani hakuna mahali William Ruto amepoteza uchaguzi mpaka leo. Sasa tunaenda 2027. Sasa tunaenda 2027. Na nataka niwahesabie vitu tatu ile William Ruto amefanya. Mwaka 5 haijaisha. William Ruto for the record. William Ruto for the record akiingia president. Sikiza my brother. Fuck. Akiingia president bei ya fertilizer ilikuwa 7000. Usikia. William Ruto siku ameweka bei ya fertilizer sasa 2500 300. For the record, for the record, for the record. For the record, for the record. William Ruto kwa hii mwaka 3. Kwa hii mwaka 3 bado 5 haijaisha. The first president to bring affordable housing. Affordable housing si mnaona iko Kenya. Kwa hii president wote wanne mbele yake. William Ruto ndio the first president kuleta affordable housing Kenya mzima. Affordable housing. Nikimaliza, sikiza. Kabla ya June 2027 Standard Gauge Railway itakuwa imeingia Kisumu Dala. Mpaka Malaba. Kabla mupige kura 2027. Kwa hii serikali ya William Ruto, Standard Gauge Railway itakuwa imeteremka Narok, Bomet, Nyamira mpaka Kisumu. Hii jam kabla tupige kura, kabla tupige kura. Kabla tupige kura. Vile mnateremka na 1000 ya Mombasa, ndio Jaluo itateremka na 1000 Kisumu. Mambo.